Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji ama wafuatiliaji wa video zangu, nilishawahi kuelezea mti huu wa mndulendule, mtunguja mwitu ama mtondo, faida zake, na nikaeleza kwamba ikiwa mtu hana hamu ya tendo la ndoa achukue mizizi yake achemshe, lakini pia kama pengine utakuwa una shida ya nyota uchukue majani yake uyaponde upate unga wake na utumie unga huo kuogea. Pia unasafisha nyota na unaleta, unakujengea fortune, yani bahati. Okay, leo tuzungumzie hizi ndule ndule zenyewe, hizi tondo tunazoziona ambazo ziko yellow yellow hizi. Hizi unaweza ukajitibia tatizo la mdudu. Kuna tatizo ambalo kwamba hukumba watu wengi, kidole kikaingia mdudu na mtu akapata shida sana. Sasa ukitaka mdudu wako aive kwa haraka, utachukua hii ndule ndule kisha utaitoboa, hali ya kuwa unaweza ukatia hicho kidole chako hapo, ama uitoboe ule uteute wake upake katika kidole chako. Ni nzuri sana, inaivisha kwa haraka. Lakini pia ndule ndule hizi nilishawahi kueleza kwamba ikiwa una mtu unataka umsahulishe, anakudai lakini huna kwa ule muda ambao mmeafikiana, unataka kidogo atulie ili ujipange pange upate kumlipa mbeleni, basi utachukua ndule ndule zako saba na utaenda kila kona ama utaenda kila njia panda, utatumbua moja kwa manuizi mpaka zote saba ziishe. Njia panda ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Na kila njia panda utakuwa unatia manuizi yako, yani utakuwa unazungumza, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, umeijalia ndule ndule hii kwa na maajabu, basi nataka ndule ndule hii kwa uwezo wako na kudra zako, nataka ndule ndule hii namsahaulisha fulani deni lake mpaka muda fulani nitamlipa. Si kwamba namsahaulisha ni mdhulumu, la, sina lengo la kumdhulumu, isipokuwa namsahaulisha sahau kuanzia muda huu mpaka muda fulani, na imani nitakuwa nimepata na nitamlipa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nataka awe kimya na suala hili la deni alisahau kwa uwezo wako na kudura zako. Unaipiga na chini na pasuka, ama unaitoboa na kisigino chako na unahakikisha imetumbuka. Nje ya mpanda ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inakuwa kimya kinatawala, kimya kinatawala. Kwa nimependa kuwapatia faida hiyo, manake wengi wanasema ile video ilikatika, nimependa nitoe tena ili mupate faida zake. Wale ambao wanataka kuwa nami katika masomo ya kujifunza tiba ama uganga ama kujifunza manufaa mbalimbali, hali ya kuwa unaweza ukajitibia kwako nyumbani, manake wengi kwetu kuna hii miti, kwa unaweza ukajitibia pasi na kwenda kwa tabibu yoyote. Utani follow ili upate masomo yangu, lakini pia wale ambao wako kwa YouTube wata subscribe ili kila nikitoa somo wao wanapata, lakini pia utanipigia simu kwa WhatsApp ama utani text kwa WhatsApp ili nipate kukuunga katika group langu la tiba insha Allah. Wabillahi taufik.